Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Kama huja subscribe, ni kusihi subscribe, lakini pia ubonyeze kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata shuhuda hizi pindi tunapoziweka. Vile vile kuna habari njema, kuanzia tarehe 10 mwezi wa 8 2023 kutakuwa na semina kubwa kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya kutoka Kongo. Mtumishi huyu wa Mungu alipelekwa mbinguni mara 40 na kuzimu mara 351. Anayo mengi ambayo anataka kushare na dunia nzima kwa habari ya ujio wa Bwana Yesu Kristo na jinsi ulivyokaribia. Karibu sana na usikose semina hii. Hakikisha kama haupo Dar es Salaam na uko mbali, basi fuatilia semina hii kupitia mtandao Shuhuda za Kweli. Ni kuanzia tarehe 10 mwezi wa 8 2023. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Robert Kenzo Atsushi. Huduma ya Roho Mtakatifu. Makanisa matakatifu yanaunganishwa na Roho kupitia mafundisho ya kweli ambayo wachungaji wanahudumu. Wapendwa walizungumza lugha ile ile ya kiroho na wameunganishwa katika upendo, kweli na utakatifu. Roho Mtakatifu aliwasiliana kiroho na makanisa haya. Makanisa haya ambayo yanaishi katika mwelekeo wa Roho Mtakatifu hayatashindwa kamwe. Nimeona makanisa mengine yakijiunga na makanisa haya matakatifu. Makanisa ambayo yalianguka na kujaa mapepo yakaishi katika uongo. Wachungaji wao walitubu na kujiunga na makanisa matakatifu kwa sababu waliamini Injili ya kweli ambayo watakatifu walihubiri. Upako wenye nguvu ulitoka kwa makanisa matakatifu na kukimbia kuelekea makanisa mengine ambayo kwa kweli yalijiunga nao. Roho Mtakatifu alisambaza upako wake katika huduma nyingine zilizoamini ukweli. Niliona katika maono watu waliotakaswa na kuunganishwa katika upendo, na kamba iliyofanana na kamba ya umeme ilishuka ndani ya kanisa na kuunganisha kanisa na kiti cha enzi cha Yesu Kristo. Uhusiano huu wa kiroho ni kama muunganiko kati ya bwana harusi na bibi harusi. Muunganiko pekee wa harusi unaweza kutenduliwa ikiwa bibi harusi hataki tena uchumba. Sikuona uso Roho Mtakatifu ila mwili angavu na kamili wa nuru. Ninaamini kuwa fahari yake ni kubwa kuliko jua. Na katika ono lile fahari ilipungua ili nielewe kazi yake na nisiwe kipofu. Roho Mtakatifu kama mpatanishi wa kiroho aliombea makanisa matakatifu ambayo hayajui kuomba sawasawa. Juhudi zake zote ni kumfanya bibi harusi aje karibu na Bwana Yesu. Aliunganisha makanisa matakatifu na mbinguni kwa kuwaweka huru, kuwatakasa watu katika kanisa. Roho Mtakatifu alifanya kazi yote ya kumwandaa bibi harusi na kumwacha akiwa tayari. Pia alibatiza, aliwaponya watakatifu na kusambaza karama ili watumishi hao waaminifu waweze kufanya kazi zile zile za Bwana Yesu. Makanisa ambayo yana mafundisho sawa la Kristo yameunganishwa nayo. Makanisa haya yalipimwa na malaika na yalikuwa na upana na urefu sawa. Makanisa yalikuwa na vipimo sahihi ambavyo ni kiwango cha Mungu. Nilipata maono mengine ya baadhi ya huduma takatifu zikienda mbali na Injili. Na kadiri walivyozidi kuiacha kweli, Roho Mtakatifu alizidi kuwaacha. Uwepo wake ulikuwa dhaifu hadi ukatoweka, na watu hawakuhisi tena uwepo wa Roho Mtakatifu. Hawakuona maisha ya kiroho na walikufa kiroho. Niliona giza kubwa likishuka juu ya paa ya kanisa lile. Mmoja wa washiriki alihisi kutokuwepo kwa Roho Mtakatifu na akamlilia Mungu. Alijuta, na ghafla aina ya waya unaong'aa ukashuka kutoka angani na kumpa nguvu. Roho Mtakatifu alimkaribia tena na kupitia maisha yake kanisa liliamshwa.
Aliuisha kundi lililorudi kwenye upendo wa kwanza na kuacha dhambi. Mihuri iliwekwa kwenye paji vya nyuso za watu hao kuwa mali ya Mungu tena. Nilipata maono ya nabii wa uongo. Alitabiri baraka kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Watu waliamini kwa imani katika neno la uongo lililotoka kinywani mwa mtu huyo. Watu hao walipokea baraka za kimwili, sio kutoka kwa Mungu, bali kutoka kwa mapepo. Majeshi ya anga yalishuka na maombi ya kila mtu aliamini maneno ya unabii wa uongo. Watu waliamini kile ambacho Bwana Yesu hakuahidi, lakini kile nabii wa uongo aliahidi kwa jina la Mungu ambaye yeye hajui. Baraka ambazo pepo wa angani wametoa zimekusudiwa kuthibitisha kwamba nabii wa uongo anatoka kwa Mungu na yote anayoomba kwa jina la Yesu hutokea katika saa hiyo hiyo. Kusudi la mapepo ni kuzishika roho hizo katika zizi la nabii wa uongo. Ndiyo maana ishara, maajabu na baraka za kifedha zilikuwa zikitokea papo hapo. Kwa kufanya hivi, kundi linakwama kwenye zizi la udanganyifu hadi washiriki wanakufa na kwenda kuzimu. Na kwa hivyo roho hubaki katika upofu wa kiroho na ukweli unabaki kufichwa kutoka kwa masikio yao. Nilipata maono ya jeshi la mapepo likirusha mishale kwenye makanisa. Lengo ni akili ya Wakristo. Mawazo ya watakatifu hayakupenyezwa. Mapepo wenye ukubwa wa vidole gumba walijaribu kuteka akili zao, lakini hawakuweza kufikia vichwa vya wale wanaoishi katika utakatifu. Wangeweza tu kupata Wakristo wachafu ambao akili zao zina mawazo mapotofu. Wakristo wengine walipigwa na mishale ya udhaifu kwa kuwa na machukizo katika nyumba zao. Pepo wanaishi tu katika nyumba zao ikiwa ni halali kwao kuharibu familia. Kwa hiyo, tupa kitu chochote kinachovutia uwepo wa mapepo katika nyumba yako. Jiwe linalokufanya ujikwae kwenye njia hii nyembamba litakufanya upoteze njia yako ya wokovu. Ishi maisha matakatifu na shetani hawezi kuiba wokovu wako ikiwa u mwaminifu hadi mwisho. Hakuna wokovu bila kuwa mshiriki wa kanisa. Kwa wale ambao bado hawajakusanyika katika nyumba ya sala, ninamaanisha kwamba hakuna wokovu bila mwili wa Kristo. Utaokoka isipokuwa uwe katika ushirika na kanisa. Hautarithi uzima wa milele isipokuwa umeunganishwa na ndugu wengine. Neno la Mungu linasema pale wawili watatu kati yenu wamekusanyika, Bwana Yesu Kristo atakuwepo. Mungu anataka kuona kanisa linaungana na kukusanyika pamoja. Watu wenye kiburi husema wao ni hekalu la Roho Mtakatifu na hawahitaji nyumba ya sala ili kumwabudu Mungu. Kuna hekalu leupe la ibada kwa Mungu. Watu ambao hawapendi kuungana na Wakristo wengine kumwabudu Mungu wanahubiri kutengana na kuagwa kwa mwili wa Kristo. Wanasema kuwa hawahitaji nyumba za maombi na wanaishi maisha matupu ndani ya nyumba zao. Nilipata maono ya mapepo yakigusa eneo la kimwili la ndugu fulani yakimfanya apate hasara kubwa ya kifedha. Lakini Bwana Yesu alimwaibisha pepo huyu na kurejesha yote aliyopoteza. Bwana Yesu ni mwaminifu wakati mtumishi halikani jina lake katika nyakati ngumu. Ikiwa Bwana Yesu aliruhusu mapepo kugusa maisha ya kifedha, inamaanisha kwamba ana baraka kubwa zaidi ya kutoa. Nilipata maono ya malaika wengi wakishuka wakiwa na vitu vinavyong'aa mkononi mwao. Sauti ilisema, ni baraka za watakatifu. Kila jiwe lake, hakuna sababu ya kukengeuka kutoka katika njia ya utakatifu kwa sababu ya umiliki wa ardhi au mali. Mali ni ya kupita wala haikufuati ahera yanapoufika umauti. Jambo hilo liko duniani, lakini nafsi yako itaenda milele na Bwana Yesu Kristo. Bwana anayo mengi ya kukupa zaidi ya jengo na zege za duniani au vyuma vinavyopata kutu. Kila kitu katika dunia hii kinaharibika, lakini kile cha milele kinawekwa kwa ajili yako mbinguni. Kadiri unavyong'ang'ania mambo ya dunia, ndivyo miiba ya kiroho inavyozidi kukuzuia kukua katika neema.
Kuombea mambo ya mali. Ni wangapi kati yenu mmekuwa mkiombea vitu vya kimwili? Mioyo yenu imefungwa katika yale yanayoangamia. Bwana Yesu ana upendo mkuu kwa nafsi yako na hataki kukupa kile kitakachotesa moyo wako. Hii inaweza kumaanisha kifo chako cha kiroho. Wengi bado hawajapokea baraka zao kwa sababu kuna wasiwasi wa Bwana Yesu kuruhusu utoaji wa baraka. Upendo wake kwa roho na wokovu ni muhimu zaidi kuliko kitu chochote katika ulimwengu huu. Niliona katika maono hayo mapepo yakiteka mali za Wakristo na Bwana Yesu akawaruhusu kufanya hivyo ili kuwaamsha Wakristo. Hii itawafanya kutotoa thamani ya juu kwa mali zao kwa kuweka kazi ya Bwana Yesu Kristo kando. Wakati huo ninaporipoti maono hayo, watu wengi walipiga magoti mbele ya Bwana. Walilia kwa ajili ya kupoteza mali zao, lakini hawalii kwa ajili ya kuamka katika utakatifu. Nilipata maono mengine ya wale wanaoomba kwa dhati. Mashetani walijaribu kuingilia maombi yao kwa kutupa mawazo ya wasiwasi katika akili zao, lakini hawakufanikiwa. Maombi ya watakatifu walioamshwa yalipanda mbinguni, ingawa umbali kati ya mbingu na dunia ni mkubwa. Nilipata maono ya Mkristo akiomba. Aliomba kwa lugha ya mbinguni ili pepo asipate kuelewa. Majeshi hawakutulia wasijue aliomba nini kwa Mungu. Hawakuweza kupanga mipango yao ya kuzuia maombi hayo. Mashetani waliona maombi yakiinuka kama moto, lakini hawakujua kile kilichosemwa katika maombi. Walijaribu kukamata mpira wa moto ili kujua maombi, na waliposhika mpira wa moto hawakuweza kufahamu ujumbe wa mbinguni ulioandikwa juu yake. Kwa hivyo hawakuweza kujua watakatifu walisema nini ili kuzuia maombi yao. Mpira wa moto uliepuka vita vya enzi na kupaa mbinguni ukiingia kwenye makao ya kimbingu. Malaika alishuka kutoka mbinguni ili kumpa baraka mtu wa Mungu. Jeshi la mapepo lilifanya kizuizi angani ili malaika asiweze kushuka na kupeleka baraka zile. Nilitazama kama mpira mkubwa wa moto ukishuka kutoka angani na kugonga kizuizi hicho cha mapepo yakitupa kila mtu chini. Nitafunua huduma ya malaika duniani. Malaika huyu alisimama juu ya paa la nyumba akitoa kifuniko, na yule malaika mwingine akatoa baraka kibinafsi kwa mtu wa Mungu. Jambo lile lilompata mtumishi huyu lilinitokea mimi. Malaika mmoja alishuka kujibu maombi yangu, na malaika mwingine akiwa na upanga mkononi akaelekea juu ya nyumba yangu akimfunika malaika wa baraka. Malaika wa baraka alitoa kisanduku kidogo kilichoangaza mkononi mwangu kwamba kingekuwa kitu maalum ambacho kingetokea kwangu. Mke wangu hakuona sanduku, ni yule tu mwenye maono ya kiroho ndiye anayeweza kuona jambo hili likitendeka. Ukiishi maisha matakatifu, unaweza kuwa na uhakika kwamba malaika atashuka nyumbani kwako ili kuleta baraka zako. Malaika wamepangwa vizuri. Bwana Yesu alisema, mtumishi, usishangae, kuna wakati fulani wa kugawa baraka kwa kila mtakatifu. Pia nilipata maono pamoja na malaika wakifanya pepo kuwatumia matajiri kupeleka baraka za kifedha kwa watumishi waaminifu waliohitaji. Pia niliona mkusanyiko wa malaika kando ya watumishi wa Mungu wakiwakinga na nguvu za uovu. Kundi la malaika wenye nguvu na waliojipanga vyema walipigana kuwatetea watakatifu na kupendezwa na kazi ya Mungu. Hata waongofu wapya ambao bado hawajazoezwa kuvaa silaha za Mungu kwa sababu tu walitoa maisha yao kwa Bwana Yesu Kristo, walipokea msaada wa malaika. Makundi ya malaika yalishuka ili kutetea sababu za waongofu hawa wapya. Hawakuona nguvu za kupigana wala uwezo wa kushinda vita kwa sababu walikuwa waongofu wapya. Anga ilifunguka na rasilimali ya kiroho ikashuka ili kuwasaidia. Wanamgambo wa malaika walishuka na kuwaadhibu wale mapepo waliojaribu kuangamiza waongofu katika macho ya Mungu. Waongofu hawa wapya majina yao yaliandikwa katika kitabu cha dhahabu ambacho ni kitabu cha uzima. Ni raia wa mbinguni walio katika kazi ya muda mfupi duniani. Wana haki ya urithi na dhamana ya wokovu kwa ushuhuda wa maisha wanayoyatoa. Katika maono mengine niliona malaika wakishuka kutoka mbinguni ili kupokea roho za watakatifu fulani waliokufa na kuwaongoza kwenye makao yao mbinguni. Na malaika walihamisha kazi ya wale waliokufa kwa wengine walio hai. Wajibu ulipitishwa kwa wengine kuendelea kutekeleza kazi za wale waliofariki, na hivyo kazi haikusimama. Kazi za huduma za wale wote waliokufa zilihamishiwa kwa Wakristo wengine. Na wale wanaojitayarisha katika maombi watapata uwezeshaji wa kiroho kufanya kazi ya wale waliokufa. Kazi ya Mungu ni hai. Mtu anapokufa, Mungu humuinua mwingine ili kuendeleza kazi. Malaika wanafanya kazi kwa ajili ya huduma yako na Roho Mtakatifu yuko pamoja nawe. Mungu hulinda pale watumishi wanapokanyaga miguu yao. Ana malaika wa vita anayeandamana naye kwenye matembezi yake. Kila unachofanya duniani kwa ajili ya Mungu sio bure. Kuna malaika ambaye anarekodi juhudi zako zote katika kazi hiyo ambayo utalipwa kama tunzo. Niliona malaika wakishuka kutoka mbinguni kupeleka baraka kwa watakatifu. Malaika wengine waliandamana na malaika hao na waliandika katika kitabu kwamba watumishi hao wamepokea baraka hizo. Na katika kanisa ambalo mchungaji wa uongo utabiri baraka na watu kuzipokea, malaika hawazingatii baraka hizo kwa sababu hazitokani na Mungu. Siku ya hukumu, watu walioishi katika dhambi na kuamini huduma hizi za uongo watasema, nilipoteza wokovu wangu kwa sababu ulinijaza baraka, ukanipa gari, nyumba, pesa katika kanisa lile. Mapenzi haya yote ya mali yalinasa maisha yangu na kunipeleka kuzimu. Bwana Yesu atasema, sikukupa baraka hizo za kimwili ambazo zinahukumu nafsi yako. Na malaika ataonyesha kitabu cha baraka akithibitisha kwamba hakuandika baraka hizo kwenye kitabu, na atamwita pepo ambaye ataonyesha kitabu kingine. Na katika kitabu hicho chenye kiza kitaandikwa zile baraka ambazo watu wameziomba, baraka ambazo zimewapeleka kwenye upotevu wa nafsi zao. Katika kitabu cha baraka ni majina tu ya wale ambao wamepokea baraka kutoka kwa Mungu yameandikwa. Bwana Yesu anapozungumza anashika neno lake. Mwanadamu anaposema kwa uongo juu ya jina lake ili kutoa baraka, Bwana Yesu hatimizi hilo na mapepo huchukua faida kutimiza tamaa zao. Shetani pia anatoa pesa, anatoa ajira na yote ambayo watu wanatamani, mradi tu anaamini katika unabii wa uongo, kwamba nabii wa uongo ambaye amechangia sana katika ufalme wake haoni haya. Hasa kwa wale watu ambao bado hawatasimama kiroho na nyoyo zao ziko katika uyakinifu. Watu hawa huenda kanisani kutafuta baraka na sio kumtafuta Mungu. Mashetani hutumia vyema tamaa iliyo mioyoni mwao ili kutimiza maombi yao. Mashetani hawawezi kutoa baraka za kimwili au za kiroho kwa watakatifu. Mungu anajua jinsi ya kuwatambua walio wake. Roho Mtakatifu hawaruhusu mashetani kutoa zawadi zao kwa watakatifu. Mkristo anapoomba baraka kwa Mungu, mapepo hayana haki ya kutoa baraka ambayo Mkristo ameomba. Wanachoweza kufanya mashetani hawa ni kutenda kwa njia isiyo ya moja kwa moja kwa kuwatumia watu kutoa kitu au baraka ili kumzuia Mkristo kutoka kwa Mungu. Malaika wanaoandika baraka pamoja na malaika wengine wanaosambaza wana manufaa sana katika kuwatumikia watu wa Mungu. Wanatumikia kanisa na watu wa Mungu wanaofanya kazi kwa ajili ya Roho. Na kanisa linapokuwa hatarini, malaika wa vita huja kuwasaidia. Malaika wakuu wenye nguvu wako kwenye huduma ya kanisa. Nilimuona mmoja wao akitawala jeshi la malaika. Wote hufanya kazi yao duniani. Wanafuata kanuni za mbinguni kwa upendo, huku watu wa Mungu wakipata shida kufuata mafundisho, na wanapofanya hivyo hawafanyi kwa upendo.
Baadhi ya malaika hawa wa vita na wanatenda kazi ndani ya sheria za Mungu wakitii wote. Wanatimiza amri za Mungu na kufanya unabii utimie. Wanafanya kazi usiku na mchana kwa makusudi ya Mungu. Wao ni daima katika shughuli za kushuka duniani. Niliona hayo yote katika maono. Kanisa linaposhambuliwa na mishale ya uvivu na kusinzia na mapepo na kuwafanya wasifanye kazi ya Mungu, niliona malaika wa kutunga sheria wakishuka kutoka mbinguni. Walipigana na mapepo na kuwafanya wote wakimbie. Wamebatilisha matendo maovu ya uharibifu dhidi ya watumishi waaminifu. Maovu yote yaliyofanywa kuwadhuru watakatifu yalibatilishwa. Malaika hufanya kazi duniani ili kudumisha utulivu katika ulimwengu wa kiroho ambao mashetani hujaribu kuharibu. Wananufaisha kanisa la Yesu. Malaika wamemlinda bibi harusi na kuwazuia pepo kufanya chochote wanachotaka kwa watakatifu. Wamefuta mitego na kukata mitego ya mauti katika ulimwengu wa roho. Wamewasaidia wachungaji kutunza mafundisho matakatifu. Wamewazuia watakatifu wasichafuliwe maisha yao ya kiroho. Wamewaonya watakatifu wasitumbukie katika makosa ya madhehebu. Hii ni kweli kwa wale ambao hawajichafui na kujitahidi kutoanguka katika dhambi. Malaika hulinda watakatifu kutokana na hatari ya kifo kama ajali na mauaji. Wale wanaochagua njia ya dhambi na kufanya uamuzi kuendelea katika maisha haya hupoteza ulinzi wao wa kimalaika. Juhudi zote wanazofanya malaika ni kulinda maisha ya watakatifu na kuhifadhi uadilifu wao wa kiroho. Niliona katika maono malaika wakiwa na panga zao wakiharibu kuta za kizuizi kinachozuia kazi ya Mungu. Hawakuruhusu mapepo kuharibu makanisa matakatifu. Wengi wa pepo hao wanataka kuondoa makanisa yanayohubiri ukweli. Kuna malaika ambao huwatega baadhi ya mapepo na kuwaacha wakiwakamata ili wasilete fujo katika kazi takatifu. Kanisa linapoomba, malaika zaidi hupigania hilo. Wanakandamiza shughuli zote ovu dhidi ya bibi harusi mtakatifu, wakitetea yote ambayo ni matakatifu. Malaika wa vita wamebobea katika vita. Hayo yote niliona katika maono ya mapambazuko yalikuwa ni saa ya ufahamu katika huduma ya malaika hapa duniani. Pia nimeona malaika walinzi wa bibi harusi ambao wanaweza kuitwa malaika wa ulinzi. Kila mtakatifu anafuatiliwa na malaika wa ulinzi ambaye hufuatana naye kutoa ulinzi. Ni nyeti kwa dhambi sawa na Roho Mtakatifu. Fanya dhambi tu na malaika wako anayekulinda anasogea mbali nawe na mapepo yanakusogelea. Mkristo akitubu dhambi zake, malaika wa usalama anarudi kuilinda nyumba yake. Malaika wa ulinzi waangalia pepo wanaoifunika nyumba ya watumishi wa Mungu. Malaika wa usalama hamzui pepo kuingia nyumbani maadamu anatimiza mipaka kadiri yawezavyo. Ibilisi anaweza tu kuharibu ikiwa kuna uhalali. Anaweza kuingia nyumbani na kuiharibu imani ya Mkristo mpaka inasababisha majaribu. Chini ya kugusa nafsi, malaika pia anawaruhusu kurusha mishale. Mkristo anapokuwa na nguvu ya kiroho, malaika wa usalama humwacha apigane peke yake dhidi ya mapepo. Malaika mlinzi huingilia kati ikiwa mtumishi atashindwa kushinda vita. Hata nikiomba usiku, wakati fulani mashetani walinivamia kwa mishale yao ambayo ilinikaribia na kuanguka chini kwa sababu ya upako. Nilifanikiwa kushinda vita katika maombi kwa kupigana vita na mapepo wawili ambao yalishambulia alfajiri. Niliwanyoshea kidole tu wale mapepo na moto ukatoka na kuwateketeza mpaka wakarudi nyuma na kutoweka. Malaika mlinzi wangu hakufanya chochote na akiwa anatazama. Hakuingilia kati kwa sababu aliona ninashinda na nina uwezo wa kushinda. Ikiwa ni miaka michache iliyopita, hakika malaika angekuwa akinisaidia kwa sababu ya udhaifu nilikuwa nao. Waongofu wapya bado hawana mamlaka, na pia Wakristo wa zamani ambao hawana ukaribu na Mungu na hawaombi. Kadiri unavyokuwa mtiifu utalindwa.
Lakini Mkristo anayeruhusu dhambi kuingia hufungua uhalali na malaika wa ulinzi hasaidii katika vita hivi. Dhambi hufungua misingi ya kisheria kwa mapepo katika ulimwengu wa roho. Wanapata haki ya kumshinda Mkristo ambaye amefanya dhambi na kuharibu nyumba yake. Hii ndiyo hali ambayo Mungu mwenyewe aliwapa mapepo, na watakuwa na nguvu tu ya kutenda dhambi. Hii imekuwa sababu ya kushindwa kwa Wakristo wengi wanaoacha kazi na kwenda ulimwenguni kuishi katika dhambi. Wanamlaumu Mungu kwa kushindwa kwao na hawataki tena kumtumikia. Wao wenyewe hufungua sheria hizi ili maisha yao yaharibiwe. Mkristo anaendelea na kazi na bado haachi dhambi. Huyu hana upako na hana silaha za kiroho za kutosha kushinda vita. Mamlaka yake ya kiroho imeondolewa, kwa hiyo mapepo hayamwogopi. Ikiwa Mkristo ni mkweli na anampendeza Mungu sana, malaika huweka jina lake kwenye kitabu cha dhahabu kuwa Mkristo wa kweli. Wakristo wa aina hii ni kama vito adimu. Malaika huchukua jukumu kwa kila mmoja wao, mradi tu ni waaminifu. Tunapofanya sehemu yetu, Mungu anatufanya kuwa wake. Nilipata maono ya malaika akishuka juu ya kanisa la uongo. Ndani ya kanisa hili kulikuwa na mtumishi mkubwa wa Mungu ambaye hakushiriki dhambi. Kwa sababu yake malaika alishuka kwenye kiota cha shetani. Malaika alisema kwamba Mungu alisikiliza maombi yake na alikuja kutoa baraka zake. Leo yeye hakusanyiki tena katika kanisa hilo, kwa maana Roho Mtakatifu alimtoa mahali hapo na alimfunulia kwamba mahali pale sio pa Mungu. Alisema, ondoka mahali panapofundishwa uongo kabla ya kuchanganywa kwa akili yako. Pia nilipata maono pamoja na mamilioni ya malaika waliosimamia makanisa ya kweli na ya uongo. Kila lililotokea katika nyumba ya sala nzuri ya ubaya waliandika katika vitabu vyao. Niliweza kuona malaika ndani ya kanisa la uongo akiandikisha machukizo yote yaliyokuwa yakitendeka kwenye ibada na hata uongo ambao mchungaji alisema kwa jina la Mungu. Na Wakristo watakatifu walioachwa kifedha na kanisa walisaidiwa na malaika waliosimama karibu nao, wakitumia watu wasiomcha Mungu kuwasaidia katika mahitaji yao. Watoto wanaoishi katika utakatifu huachana na michoro, michezo na uasi dhidi ya wazazi wao na desturi za kiulimwengu. Mapepo hawakuweza kuwagusa watoto hawa kwa sababu hawakupata uhalali wowote wa kufanya hivyo. Malaika waliwalinda watoto hawa waliompendeza Mungu. Watoto ambao hawasemi maneno maovu hutamka sifa kamilifu kwa Mungu. Waongofu wapya walioacha dhambi na kuanza kuishi katika utakatifu pia wanalindwa na malaika. Wakati Hollywood inawatangazia Batman na Superman wakiendeleza mapepo haya, lakini kwa kweli ambao ni mashujaa na ni kila malaika anayefanya kazi hapa duniani kwa ajili ya kazi ya Mungu kukua. Wanamgambo wa malaika wanapigana na mapepo ili kuwakomboa watakatifu. Wanapigania maskini wa roho wanaojali unyenyekevu na kuwalinda wadogo. Hatuko peke yetu katika kanisa hili la vita. Malaika wako pamoja nasi. Kanisa halihitaji kupigana na watesi kwa kuingia katika makubaliano ya maneno nao. Bwana Yesu Kristo katika haki yake atapigana na majeshi ya pepo ambayo yanawachochea watesi hawa. Malaika huwashurutisha roho waovu kutumia wafanyabiashara kuajiri Wakristo, hata kinyume na mapenzi yao, na roho waovu hukubali matakwa yao ya malaika. Malaika hupigania maslahi ya kanisa, huku kanisa likitetea sababu ya Injili. Ndiyo maana kanisa takatifu linaheshimiwa kama bibi harusi halali kwa sababu ya utii wake. Kusudi la kanisa ni wokovu, kwa hiyo ishi kwa umoja na maelewano. Kuna jinsi malaika wanavyofanya kazi duniani kunatia moyo sana kutaka kufanya kazi ya Mungu kwa bidii zaidi kwa ajili ya Mungu. Malaika hufanya kazi kwa ajili ya Mungu kama watumishi. Baadhi yenu hamtaki kuwa watumishi na hamtaki kufanya kazi ya Mungu. Hutaki kumtumikia Mungu na unampa Mungu maagizo ili atimize matakwa yako, ukifikiri kwamba hana budi kutii maombi yako. Jifunze kunyenyekea kama malaika.
Mfanyakazi anayejiunga nami aliniuliza kwa nini sipendi mtandao na kuonekana kwenye vyombo vya habari au chaneli. Nikamwambia nina maagizo ya kimungu ya kufanya rekodi na ni lazima nitii sauti ya Mungu. Si kwamba ni dhambi kwangu kurekodi video, bali ni lazima nitii sauti ya Mungu na kuripoti maono yangu kwa maandishi tu. Ninyi mnaoandamana na maono yangu na kutaka kukutana nami ana kwa ana, fahamuni kwamba ninaweza kutembelea makanisa yenu wakati wowote kwa mshangao. Kwa ninyi mnaotaka nitembelee kanisa lenu, msihuzunike nisipokwenda, kwa maana mimi ni mtu tu na siwezi kuwa katika makanisa yote katika wakati mmoja. Lakini kupitia maono haya unayosikia ni kana kwamba mimi niko pale kibinafsi, kwa maana Roho Mtakatifu yule aliye katika maisha yangu anawatembelea wote. Ninaenda mahali ambapo Roho Mtakatifu ananituma, si kwa mialiko ya kibinadamu ili kukidhi matakwa ya wachungaji wanaotaka kuona makanisa yao yamejaa. Sikubali mialiko ya kuhubiri kwa matoleo pia. Katika jina la Yesu Kristo natoa maono haya kwa kanisa hapa tu. Mungu aliniruhusu kuripoti. Kaa katika amani ya kanisa la Yesu Kristo. Amen. Asante sana kwa kufuatilia ushuhuda huu. Ni kusihi uendelee kufuatilia ushuhuda unaoendelea. Bado ushuhuda wa Robert Kenzo Atsushi unaendelea. Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi namba 0673 081 038. Lakini pia usisahau tarehe 10 mwezi wa 8 kutakuwa na semina kubwa ya mtumishi wa Mungu kutoka Kongo, Nabii Aston Adambaya, aliyeonyeshwa mbinguni mara 40 na kuzimu mara 351 na sababu zinazowapelekea Wakristo wengi kwenda kuzimu. Mungu akubariki sana. Share ujumbe huu na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Amen.